DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji mchana wa leo ni Silvia Mwehozi. Kwanza muhutasari wake. Waziri Mkuu wa Israel asema kitisho cha Marekani cha kutotoa silaha hakitoizuia nchi yake kuendeleza mashambulizi ukanda wa Gaza. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupigia kura azimio litakalotoa haki na hadhi mpya kwa Palestina. Na kiongozi wa kijeshi wa Chad atangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika wiki hii. Habari kamili. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kitisho cha Marekani cha kutoipatia silaha akitozuia nchi yake kuendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Matamshi hayo yanaashiria kwamba Israel ina uwezekano wa kusonga mbele na uvamizi wake katika mji wa Rafah, tofauti na matakwa ya mshirika wake mkuu Marekani. Rais Joe Biden ameitaka Israel kutoendelea na mipango yake ya kuishambulia Rafah kwa hofu ya kuzidisha janga la kibinadamu. Biden alisema kwamba Marekani haiwezi kutoa silaha kwa ajili ya operesheni ya Rafah. Lakini katika taarifa aliyoitoa jana, Netanyahu alisema kuwa wako tayari kupigana kufa na kupona hata kama hawataungwa mkono.
If Israel has to stand alone, stand alone.
Ikiwa Israel italazimika kusimama yenyewe, tutafanya hivyo, lakini pia tunajua kwamba hatuko peke yetu.
But we also know we're not alone because we have so many. But we also know we're not alone because we have so many decent people everywhere who support us, who do understand And we will defeat our enemies and we will secure our future.
Tuna watu wengi wazuri kila mahali wanaotuunga mkono, ambao wanaelewa ukweli, na tutawashinda maadui zetu na kulinda mustakabali wetu wa baadaye.
Wakati huo huo, Israel imefanya mashambulizi mapya yaliyoulenga mji wa Rafah mapema leo Ijumaa. Hayo yanajiri wakati wasuluhishi wanaofanya mazungumzo kuhusu masharti ya usitishaji vita Gaza wakiondoka Cairo katika kile Misri ilichokitaja kuwa ni mazungumzo ya siku mbili yasiyo ya moja kwa moja. Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa hii leo kulipigia kura azimio litakalotoa haki na hadhi mpya kwa Palestina na kutoa wito kwa Baraza la Usalama kuzingatia upya ombi la Palestina la kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Mnamo Aprili 18, Marekani ilipinga azimio lililopata uungwaji mkono mkubwa ambalo lingetoa mwanya kwa Palestina kutambuliwa kama mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, lengo ambalo Wapalestina wamelipigania kwa muda mrefu, lakini Israel imekuwa ikipambana kulizuia. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood alisema jana kwamba Washington inapinga azimio hilo la Baraza Kuu, akiongeza kuwa njia pekee ya kupata wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni kupitia mazungumzo na Israel. Uhispania, Ireland na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zinapanga kulitambua taifa la Palestina Mei 21 kulingana na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell. N'Djamena. Kiongozi wa kijeshi wa Chadi Mahamat Idriss Déby Itno ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika wiki hii kulingana na matokeo rasmi ya awali yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Ushindi huo unatanua mamlaka ya familia yake ambayo imekuwa madarakani kwa miongo mingi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema Deby ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 61 akimbwaga mpinzani wake aliyekuwa waziri mkuu Success Masra aliyeibuka nafasi ya pili na asilimia 18 ya kura. Matokeo hayo yanasubiri kuidhinishwa na baraza la kikatiba. Awali Masra alikuwa amedai kupata ushindi na kuonya kwamba upande wa Deby utachakachua matokeo. Muda mfupi baada ya matokeo kutangazwa, milio ya bunduki ilisikika katika mitaa ya mji mkuu wa N'Djamena katika kusherekea ushindi wa Deby na kuwazuia waandamanaji kukusanyika. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amemfuta kazi mkuu wa idara inayohusika na ulinzi wake baada ya maafisa wawili katika idara hiyo kukamatwa wiki hii kuhusiana na madai ya jaribio la kutaka kumuua rais huyo. Amri ya Zelensky ya kumwachisha kazi Sergei Leonidovich Rud haikutaja sababu ya hatua hiyo wala mtu atakayechukua nafasi yake katika wadhifa huo wenye umuhimu mkubwa. Tangazo hilo limetolewa ikiwa ni siku chache baada ya idara ya usalama ya Ukraine SBU kutangaza kwamba imezima jaribio la Urusi la kumuua Zelensky na maafisa wengine waandamizi serikalini. SBU iliongeza kuwa inawashikilia makanali wawili inaowashuku walivujisha taarifa Kwa shirika la usalama la Urusi FSB. Katika hatua nyingine, Ukraini na Urusi zimeendelea kushambuliana kwa kutumia ndege za droni katika mashambulizi ya usiku kucha. Na hatimaye ni Budapest. Hungary na China zimesaini mikataba kadhaa mipya ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na utamaduni wakati wa ziara ya Rais Xi Jinping. Rais Xi na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban walifanya mazungumzo katika mji mkuu wa Budapest jana, Hungary ikiwa ni kituo cha mwisho cha ziara ya siku 5 ya kiongozi wa China iliyoanzia Ufaransa na Serbia. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu.